Kwa hiyo unaweza ukahesabu tu kutokea upande huu au upande huu. Kama wewe inakuangukia wanne, unaweza ukawa wanne lakini ukawa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea, nilikuahidi kwamba tunatafuta namna gani unaweza ukazipunguza stress, si ndio? Tulisema namna gani unaweza kuzipunguza stress, kwa sababu mwanzoni tulianza kueleza chanzo cha stress, tulizizungumzia hizo, lakini sasa kuanzia jana tumesema yako mambo ambayo unapaswa kuyazingatia pale unapopitia jambo ambalo limekupa stress kichwani. Waliokuwepo jana mnakumbuka nafikiri. Tulisema jambo la kwanza ambalo litakusaidia ni kulikubali tatizo. Amen. Tulisoma ile mistari kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 12 mstari ule wa 20, tukaenda mpaka 21, 22. Ile mistari inasema Daudi alipoona ya kwamba mtoto wake ameshakufa, ambaye amempambania, amefunga kwa ajili yake, ameomba mpaka alikataa kula, lakini alipoona mtoto wake amekufa, Daudi akasema imeshakwisha. Biblia inasema akainuka, kama tunaona pale mistari, akainuka, akaoga, akavaa nguo, akaenda kanisa nani hekaluni, akasema nipeni chakula nile. Kitu ambacho watumishi wake wakamshangaa, wakasema wakati mtoto anaumwa tulifikiri ndo ungekuwa unaoga na kula. Akasema no, kipindi kile ndo nilikuwa kwenye matatizo, lakini sasa tatizo limeshakuwa kubwa, ili lazima nilikubali. Akasema mimi siwezi kumleta huyu mtoto kwenye uhai, ila mimi naweza kwenda kwake. Amen. Kilichomsaidia Daudi ni kukubali. Tulisema watu wengi wanateseka na stress na misongo ya mawazo ni kwa sababu ya kutokulikubali tatizo. Amen. Nilikwambia jana, ufike wakati ukipita kwenye kipindi kigumu, wakati mwingine jifariji mwenyewe, useme mimi sio wa kwanza, useme wengi waliwahi kupita kwenye tatizo hili. Ufike mahali ujitamkie maneno, useme na hii itabaki kuwa history. Useme hili nalo litaisha, nalo litapita, na mimi nitabaki kulishangaa. Lakini unapoipita kwenye kipindi fulani, kwenye tatizo fulani, unakuwa kama wewe ndio wa kwanza na wa mwisho. Shetani atakumaliza. Nilisema jana kuna mabinti mmeachwa na wachumba, vijana mmeachwa, unafika mahali mpaka unasema bora kujiua. Unajua kwani wewe ndio wa kwanza kuachwa? Wewe ni wa kwanza? Si wengi. Si wengi waliachwa. Paka hata hao unao waona wameoa leo, ukimuuliza uligusa gusa wangapi? Atakwambia yani mmoja niliishi naye mwaka, baadaye akaniacha. Mwingine miezi 6 akanikataa. Paka huyu tunamuona yuko naye hapa. Ameachwa sana. Lakini mwisho wa siku akaja kumpata right person kwa ajili ya maisha yake. Nilikwambia jana, sio kwamba ukiachwa wakati mwingine umelaaniwa. No, wakati mwingine unaachwa kwa sababu umebarikiwa na Mungu hataki uliyebarikiwa uishi na Boko Haram. Kwa hiyo unaweza ukafikiri umeachwa, kumbe umeachwa na mikosi, umeachwa na matatizo, umeachwa na bondia ambaye angekuwa na kutwanga mangumi kila siku, umeacha na kiwanda cha matusi ambaye angekuwa na kutukana na kuinsult kila wakati. Kumbe umeachwa na jitu lenye kiburi lingekusumbua. Waulize watu ambao waliwahi kung'ang'ania watu alafu wakawaoa au wakaolewa, wanavyoteseka nao. Leo hii anakumbuka kwamba tena ilikuwa kidogo nimwache, ilikuwa kidogo niache, nikalazimisha, kumbe nalazimisha matatizo. Amen.
Hakuna haja ya kujiua. Unajua kwa sababu gani? Ndio maana leo nataka nikupe slogan moja nzuri kweli. Kitabu kile cha Mika. Kitabu kile cha Mika. Mlango, kitabu kile cha Mika 7, hebu tuweke hapo 7. Amen. Mnamfahamu Mika? Maana wa Kenya ni Kiingereza tu. Utasikia Mike. Wengine Mikai. Haya, weka hapo 7 alafu 8. Mika, wale manabii wadogo walio mliopambana na mambo ya theolojia. Kuna manabii wakuu, si ndio? Sasa nataka nikuachie haka kamstari kwa sababu ndo tunakaribia karibia kumaliza revival zetu. Kesho si ni Ijumaa, alafu Jumapili tutakuwa na neno la ibada. Ni kama kusummarize, lakini tutakuwa na somo tofauti kidogo. Habari ya Mika. Hebu angalia hiyo mistari. Ukiona hiyo mistari, mtu alikuwa ameshavurugwa. Alipita kwenye stress. Sikiliza maneno anayosema. Anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitafanyaje? Nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nani? Hiyo ukishuka pale chini kuna mistari mingine ameeleza, lakini tuishie hapo. Anasema usifurahi ninapoingia kwenye shida, kwa sababu huyu Mungu ambaye yuko ndani yangu hawezi kuniacha katika tatizo hili. Anasema nitainuka tena, nitasimama tena. Kwa maana ya kwamba kila unapopita kwenye magumu usifikiri utakaa hapo. Ndio maana kuna mistari inasema kila jaribu lina mlango wa kufanyeje, lakini mpaka ufike kwenye mlango kuna hatua. Usifikiri mlango unafungukia hapo. Yaani mpaka umeukuta huo mlango wa kutokea kuna hatua, na unapopita kuna watu wanakuangalia. Ndio maana nilikwambia kinachofanya stress ziwe nyingi ni kwa sababu vichwani mwetu tumebeba watu. Kwa hiyo ukipita kwenye shida unahisi kama watu wote wanakuzomea, watu wote wanatambua tatizo lako, watu wote, yani kila mmoja anajua madhaifu yako, kila mmoja yani unafika mahali unateseka kwa sababu ya umati ulioubeba kichwani. Ndio maana huyu jamaa anaandika anasema usifurahi e adui yangu, na usikute hata hakukuwa na mtu, ila alikuwa nahisi kwamba kuna watu wananiona vibaya. So unajua hata siku hizi wafuatiliaji wa nyimbo wengi wanaotunga nyimbo, rafiki zake na Amos, waimbaji wengi wanaotunga nyimbo nyingi ni za kujihami. Nyingi wanajihami. Fuatilia nyimbo nyingi ni kujihami. Yaani mtu anajihami. Usione sijui nini, Bwana yuko ndani yangu. Nani alisema ameondoka? Nani aliyesema Bwana ameondoka ndani yako? Yaani nyimbo nyingi za waimbaji ni kujihami. Kwa nini wanajihami? Kwa sababu anahisi kama kuna watu wanamzomea. Kwa ndio maana anajihami. Utake usitake, Bwana yuko pamoja nami. Mimi lini nilikwambia Bwana hayuko pamoja na wewe? Yaani yote ni kujihami. Hata usiponipenda ananipenda Baba. Nani alikwambia sikupendi? Yaani wanatunga nyimbo ni kujihami. Kwa sababu gani? Anahisi kama dunia inamzomea. Hiyo ndio kitu kinachotushinda. Na ndio maana ukiishi na stress za kufikiri watu wanakusema vibaya, angalia mahubiri ya mchungaji ambaye anajihami kwamba watu wana mashaka naye. Na sio tu wachungaji hawa, Paulo mwenyewe, soma nyaraka zake, nyingi ni kujitetea. Nyingi.
Ameanza na sentensi ya kujitetea. Paulo mtume aliyeitwa na Bwana. Kwani wengine waliitwa na nani? Yaani yote hii ni kwa sababu mitume wenzake walikuwa mashaka naye, waliweka qualification za mtu kuwa mtume. Wakasema awe alitembea na Yesu physically, awe aliitwa na Yesu physically, awe alifanya kazi na Yesu physically, awe alifundishwa na Yesu mwenyewe. Hasa we mwingine unajiita mtume, mtume umeutoa wapi? Ndo akawa anaandika Paulo mtume aliyeitwa na Bwana kwa mapenzi ya Mungu. Yaani kwa maana ya kwamba kama una mashaka naye, yeye hana mashaka. Umewahi kumuona mzee wa familia ambaye ana mashaka kama vile haaminiwi pale nyumbani? Kila wakati utasikia mimi ndio kichwa cha nyumba, mimi ndio baba hapa, mimi ndio. Nani aliyekwambia? Wote tunakujua. Kwa nini unajitetea? Yaani wakati wote ukihisi watu wanakuhisi vibaya, ndio maana wakati wote ni mtu wa kujihami. Waangalie wanaume ambao hawajiamini, hata akifika nyumbani mama akimuuliza, ndio mnaingia, kwa unafikiri nimetoka wapi? Unafikiri nimetoka wapi sasa? Mbona kama una mashaka? Mashaka nimeyasema saa ngapi? Mimi nakuuliza ndio unaingia muda huu useme tumechelewa foleni, tumechelewa kikao, tumechelewa kwenye. Sasa unajihami, kwa unafikiri nimetoka wapi? Unafikiri nimetoka wapi? Yaani wakati wote ukiwa mtu wa kujihisi hisi. Ndio maana mwenzetu hapa amesema usifurahi wewe ndugu adui yangu. Niangukapo nitasimama tena, na Bwana ataniinua. Na wewe ukipita kwenye magumu ujue Mungu yuko pamoja na wewe, atasimama nawe. Amen. Ndio maana nilikuwa nafundisha somo moja habari ya msamaha, kwamba kuna watu waliomba msamaha mbele za Mungu, Mungu aliwasamehe, ila wao hawajajisamehe. Kwa sababu gani? Kelele zinasikika masikioni mwake kwamba watu wanakusema. Umewahi kuona pastor mtu anaokoka kila mkutano? Kila mkutano anapita mbele, kila mkutano anaokoka. Hata akienda huko kwa kina Benini anaokoka, akienda si mhubiri gani anaokoka, sijui wapi wapi yaani kila mhubiri akisema yuko Kasarani anaenda anaokoka, wanamuongoza saa toba. Atakuja mhubiri mwingine kutoka Uganda anaokoka, mhubiri kutoka Tanzania anaokoka. Unajiuliza huyu anaanguka kila siku? No. Dhambi alizozifanya zamani bado zinapiga kelele kwenye kichwa chake. Kila wakati anahisi ni mwenye dhambi. Kila anayemwangalia ni kama anasema huyu hapa. Umewahi kuona wadada ambao waliwahi kutoa mimba hawajawahi kujisamehe mpaka leo? Akisikia mahubiri wako watu waliwahi kutoa mimba, kweli. Uje mbele, anakuja. Fuatisha sala hii, anaombewa. Anakuja mhubiri mwingine anasema wengine hamubarikiwi kwa sababu mlimwaga damu. Kweli, kweli. Uje mbele, anakuja. Wanamuombea. Anakuja mhubiri mwingine anasema iko kuna connection kati yako na nini, ulipomwaga damu ardhi ikaraniwa kwa sababu yako. Kweli, kweli. Uje tukukomboe. Sawa, anaenda tena. Wengine sio ukombozi wa hivi hivi mpaka alipie. Kwa ni mtu wa kulipia kila wakati. Unamuuliza, ina maana wewe kila wakati unafanya hayo? Hapana. Alifanya alipokuwa sekondari, alifanya miaka ile ya nyuma, lakini shetani anamzomea mpaka leo. Anatengeneza stress, inamletea tabu. Kwani usijiseme? Na ukijua ya kwamba Bwana amekusamehe na amekutakasa, unaondoa stress kwenye kichwa chako, unakuwa free. Hata mhubiri akihubiri, wako watu walitoa mimba, na wewe unasema walitoa? Hey, ila watu wana roho ngumu. Kwa sababu wewe sio miongoni mwa hao tena. Wewe umesafishwa, wewe umetakaswa, wewe sio miongoni mwa hao. Na wewe unaungana na mhubiri kushangaa. Na wewe unasema hii kweli Mungu awahurumie kabisa. Wali hivi waliwaza ujinga gani huu? Maana wewe ni kiumbe kipya. Lakini kama hujajisamehe utakuwa unateseka mpaka leo.
Na ukipata katatizo fulani unalifaa, itakuwa ni. Ukipata shida fulani itakuwa ni. Ukipata kale hii yawezekana ni. Kwa hiyo shetani anakukumbusha hapo hapo. Ndio maana kuna watu hapa tukisema tuombe kwa pamoja, anaanza kwa nguvu, baba baba, shetani anasema uli. Unasikia katika jina la Yesu. Amen. Unajiuliza huyu mbona hajaomba? Kuna kelele zinasikika masikioni, ndio zinakusababisha msongo, stress. Amen. Ndio maana jana nilikuahidi ya kwamba nitazungumza. Jana tulizungumza stress za uchumi, kwamba kuna watu wamefanya biashara zimepigika, wengine mlikopa na madeni, wengine mlifanya hivi, yani mpaka zinakusumbua kwa sababu ya madeni. Nilikwambia hakuna haja ya kuwa na stress kwa sababu ya madeni, kwa sababu hukuiba, uliazima, mlipeana vizuri tu, ila biashara zimegoma. Sasa kosa lako liko wapi? Ulifikiria nitafanya hivi, mambo yamegoma. Mwambie anaye kudai, mwambie kama unavyonishangaa na mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo tusaidiane mimi na wewe kushangaa kwamba ili deni sijui tunafanyaje. Lakini uwe na amani, nitakulipa. Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una 100,000 tu ndio inakusumbua. Una 200,000 eti hulali. Wenzio trilioni. Hey. Yaani eti, kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000? Jinga kabisa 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 huo. Yaani unajinyonga ili we nini? Mwambie jirani yako hafi mtu hapa hata kama nikidaiwa. Mwambie hafi mtu hapa. Litakufa deni, sio wewe. Deni litakufa. Kuna madeni yanakufaga. Sisi Tanzania kuna nchi zilikuwa zinatudai. Zilipoona zimetudai, hatuna uhakika wa kuzilipa, wakasema tumewafutia madeni yenu. Kwa hiyo madeni ndio yamekufa. Watanzania tunaendelea. Hafi mtu hapa. Ndio tukamwambia Rais, lala usingizi kwa amani. Kwa sababu kwanza hizo hela tulizokopa ni za kwetu. Wasitudanganye hapa wazungu kwamba wametusaidia. Walituibia sana, walibeba madini yetu sana, walibeba vitu vyetu sana, wakaenda navyo wakati tumelala. Tumeamuka, tunavichukua kwa njia ya kukopa. Sasa tunafanyaje? Maana tukiwaambia tunadai pesa zetu hawatupi. Kwa hiyo tunaenda kuchukua kwa njia ya kukopa. Kwa sababu watu wakisema, oh, unajua hizo bypass, hayo barabara za juu za madeni, lakini tunapita ambao hatudaiwi. Kinachodaiwa ni barabara. Sisi tunakimbiza magari yetu, tunawahi mikutano, tunawahi, iwe ilijengwa kwa madeni, iwe kwa kesi, barabara ni ya kwetu. Na hata tukichelewa kulipa hawaji kung'oa, itakuwepo. Kuna mtu mmoja alisema, oh, unajua mkikopa sana mwisho mtashindwa. Alafu tukishindwa tunaenda wapi? Tutakuwepo tu hapa. Sasa mkishindwa kulipa wataichukua, wabebe waende nayo wapi? Watachukua wao, wanaiendesha wao. Lakini si magari ya kwetu ndio yatapita. Watakuwa kwanza wametusaidia. Na pili, hawawezi kufanya kazi wao, wataajiri wa Kenya tu. Kwa bado wataendelea kutulipa tu. Amen. Madeni. Unataka kujiua? Unajiua unaenda wapi? Yaani kama kuna kitu unapaswa kukifuta kwenye kichwa chako ni cha kujiua kwa sababu yoyote. Yaani ukiri kwenye maisha yako useme kitakachoniondoa ni ugonjwa, na wenyewe nitakimbia hospitali wakapambane nao, wakiferi nitaenda kifuani mwa Ibrahimu, ila kujipeleka mwenyewe. Shanga watu eti najiua nini? Mme wangu amefanyaje? Ananisumbua. Alafu bora nife. Alafu kifa unafikiri ndio hataoa.
Yaani wewe ufe alafu yeye abaki duniani anaoa mwingine. Ujinga gani? Anakusumbua nini? Na maneno. Maneno sio kisu. Mwacha pige kelele we koroma. Hey mchungaji, unajua kuna maneno yanakukosesha usingizi. Wa kitu gani? Mbona kuna wakati mvua inanyesha inapiga kelele tunalala. Na yeye muweke kwenye foleni ya mvua kwamba hii ni mvua inapiga makelele, mimi nalala. Yaani ndio unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani. Eti mke wangu ameniacha, oh bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too. Nimekuzimia eh. Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda. Mwacha ende, mwacha ende. Wewe endelea kuishi. Hakuna sababu ya kufa. Unakufaje vitu vya kijinga namna hii? Amen. Mungu amekupa zawadi watoto. Wewe ndio maana tunawaambia kwa watu pambana, fanya kazi. Unajua kwa nini watu wengine wanajua? Alimtegemea mtu kila kitu. Kwa kifa naona sasa mimi kuisha kabisa. Ndio maana tunasema usikae kama vile lina nini la kuuzia nguo, ambalo kazi yake ni kuuza nguo lenyewe liko tu, alijui change, alijui hela. Usikae hapo nyumbani hivyo ukiasara. Kaa tafuta hela ili hata shida ikitokea una mahali pa kusimama. Ndio maana siku moja nilisema msifikiri wanawake wote wanaopigwa na waume zao halafu wamekaa mkafikiri ni wavumilivu. Hamuna, sio wavumilivu, hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Yaani mwanamke leo hii kokonyo ampige rusu fikiri atakaa. Utamkuta tu yofyo. Amerent house, anakula baga zake. Kula sausage hana amani. Yaani ukiona mtu unapigwa, kinachopigwa pale sio wewe, ni umasikini. Huo ndio ukweli. Yaani ukiwa na shughuli zako za kufanya, unaanzaje? Mfano mimi naweza kupiga mama Mgogo, mfanya biashara mkubwa wa mchele, ana mihera, naanzaje? Kwa sababu hata kumfokea tu anaondoka, ana rent house, anaendelea na biashara zake. Yule inabidi niwe mpole. Ndio, hata kikosea nimbembeleze. Mimi nilishawaambia ukienda benki hakuna mtu anapigaga kelele benki. Uliwahi kuona mtu anapiga kelele benki? Kwa sababu pesa haitaki kelele. Pesa haitaki kelele. Ukitaka watu wasikupigie kelele, uwe na hela tu. Hautapigiwa kelele kwa sababu pesa haitaki kelele. Ukiona mtu anakupigia mgee, huna hela. Huna hela. Ndio, ukiwa na hela unaheshimika. Heshima lazima iwepo. Ndio maana tunawaambia wamama, tafuteni hela waume zenu wawaheshimu. Wewe mtu atakosaje kukuheshimu? Unaondoka nyumbani anakuuliza una kitu chochote mfukoni, usije ukakanyaga ndizi za watu. Kaka, shika 5,000 hii. Ndio urudi umpigie kelele. Wanapigia kelele 5,000. Tafuta hela uheshimike kwenye jamii hii. Vinginevyo utakuwa unapigwa kila siku, unapigwa. Mwenye hela hajawahi kupigwa. Waulize wamama wote ambao wako vizuri. Unaanzaje? Eti Amosi, utapiga huyo mama anafanya biashara? Unapigaje milioni 1? Ni mwenda wazimu. Ndio maana hata mke wako akikosea kama na hela hela, unamuita kistaarabu. Baby, naomba tukae kidogo, tuna mazungumzo. Mnazungumza kwa heshima kwa sababu unaziheshimu hela. Nikiongea hivyo watu wasema Biblia imeandika wapi? Hamjasoma Biblia inasema hekima ya masikini haisikilizwi. Hekima ya masikini haisikilizwi. Si Mithali kasema hekima ya nani? Ya masikini. Ndio maana angalia hata kwenye vikao, asiye na hela hata nyoshe kidole kikafike kwenye jicho la chama ni wa kikao.
Mwenye hela hata siponyosha utasikia mzee una jambo la kusema, kwa sababu yeye hela zimenyosha. Wewe kidole unanyosha, wenzio hela zimenyosha. Na akisema mwenye hela ndio conclusion. Utasikia ili jambo tumefunga, mzee amemaliza kwa kama alivyosema. Amen. Hujawahi kuona hata kwenye misiba hii mwenye hela asipofika msiba haupo. Utasikia tunamsubiri kutoka Nairobi. Tunamsubiri kutoka Nairobi. Ukifika ndio msiba wote unainuka. Utafikiri wewe ndio ulibeba msiba. Kwa nini wanashangilia? Wanajua sukuma itakaa pembeni, nyama zimeingia, sijui nini vimeingia. Ndio. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja alinifurahisha, alisema usipokuwa na hela utasumbuliwa mpaka kule ahera. Mpaka kule kule ahera, kule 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 kwa kule. Kule utasumbuliwa na kwenyewe. Ndio maana unaona hata tajiri hakutuma matajiri wenzie wakalete maji, akaitwa masikini Lazaro kwamba kaniletee maji. Kwani matajiri wenzie hawakuwepo? Katafutwa masikini Lazaro kwamba kalete maji. Fikiria, alitumwa duniani akatumwa mpaka kule, akaonewa huruma kwamba hapana, hiyo kitu haiwezekani. Lakini kwani yule tajiri hawakuwa matajiri wenzake kule? Kwa nini hawakuwatuma? Kama tafuta masikini, akateswa mpaka kule. Mwambie jirani yako, tafuta hela ndugu. Stress. Kwa hiyo nilikwambia uchumi usikupe stress. Kama kuna mambo yamegoma, useme nitainuka tena. Kama uchumi umegoma, useme nitainuka tena. Kama kashopu kako hakaeleweki, useme nitainuka tena, kwa sababu Jehova yuko pamoja na wewe. Amen. Kabisa, ujue hili linapita, nitaenda sehemu nyingine. Sasa hiyo ni uchumi. Tulizungumza jana habari za uchumba, na leo nataka nikuahidi nitazungumza habari za familia, ndoa zinavyosumbua watu na kuwapa stress, kwamba unatokaje kwenye stress za ndoa, kwa sababu katika vitu ambavyo vinawapa watu stress duniani ni nini? Ndoa. Unajua kwa nini watu zinawapa stress? Watu hawakuandaliwa kisaikolojia, hawakuandaliwa kabisa, kwa sababu hawaelewi. Kwanza Mungu alishaweka vizuri, alishaliweka vizuri. Ngoja nianze na wanaume. Mungu aliweka vizuri kabisa, akasema huyu mtu si vema kae peke yake. Kwa nini si vema? Ukiona kitu chochote kinaletewa usaidizi, maana yake kiko na shida. Yaani mpaka Mungu anasema huyu si vema we peke yake, nitamletea msaidizi, maana yake alikuwa na shida. Maana yake Eva alikuja kutatua matatizo ya hiki kiumbe. Nasema mchungaji, unamaanisha nini? Nilikuwa nafundisha watu habari ya semina ya ndoa. Sasa ngoja nipige hapa kwa sababu hatutakuwa na semina ya ndoa, si ndio mchungaji? Watu wamefuruliza sana na ni Jumamosi wapumzike tu. Kwa hiyo nitakuwa najazia humo humo ndani. Niliwaambia watu ndoa ni wito. Mnafahamu neno wito? Yes. Ndoa ni wito. Na ukisikia wito ni kitendo cha mtu kutoka mahali kwenda mahali kwenda kutatua matatizo. Yeah. Ukisikia calling, usifikiri ni kitu rahisi. Ni kwenda kusolve matatizo. Tunaposema ualimu ni wito, maana yake wanaenda kutatua ujinga ulio kwenye vichwa vya watoto. Ndio maana wanapambana na watoto wanapambana. Yaani ameitwa kwa mwalimu kutatua ujinga ulio kwenye vichwa vya watoto uondoke. Tunaposema udaktari ni wito, anaenda kupambana na magonjwa ya wagonjwa. Wengine watakuja miguu inaning'inia, wengine miguu imeoza, wengine wanaharisha, wengine wanafanya nini, lakini kwa sababu ni wito, humuoni dokta akilalamika. Ndio maana nyie mnaweza mkawa mnashika mpaka pua, lakini dokta anasema oh, utapona. Anashika mguu ule uliooza, amevaa gloves.
Hashtuki, anaugeuza anasema, pole, tutausafisha. Nyie wenye mgonjwa mmeangalia ukutani. Lakini mwenye wito anapambana na kidonda. Anakisafisha. Tena unakuta anapiga na mrusi kabisa. Wakati nyie wenye mgonjwa mko kule mmeangalia ukuta. Mmezuia mapua. Yeye daktari ni wito. Amen. Ndio maana wakati mwingine watu unaweza kufikiri daktari sijui amekuaje, sisi mgonjwa tunalia, yeye wala ni wito. Anajua kazi yangu ni kuna nini. Si tuko na madokta hapa leo, nafikiri mwingine ajua. Nani ni daktari anatumika hospitali? Yuko daktari hapa? Wengine wako pale. Nachokisema ni uongo? Ni kweli. Yaani wewe unapambana na wagonjwa wanatisha. Lakini yeye wala, kwa sababu ameitwa kusolve matatizo. Amen. Tukisema uchungaji ni wito, sio wito wa kula sadaka. Sadaka zinatukuta kazini. Hapo ndio wameshangilia. Lakini wito wenyewe, target sio sadaka. Target ni kwenda kusolve matatizo ya watu. Amen. Unaenda kusolve. Ndio maana niwaambia juzi, wakati mwingine wachungaji hawalali mpaka saa 8 tunapigiwa simu. Mchungaji, amening'ata pua, ameng'ata, nifanyeje? Sijui. Unainuka. Kama una gari unawasha gari, unakimbia kwenda kuokoa pua ya mtu. Hujafika mbali, mwingine naye anapiga, mchungaji, samahani nimekuamsha usiku, mume wangu ndio narudi nyumbani, nimemkuta Kasarani, anafanya nini? Goromahia na sofa paka. Sasa unajiuliza, uendelee kwenda kuokoa pua ya mtu au huku kuna mechi ya Gor Mahia haikutangazwa, inachezwa kinyume na utaratibu? Unafanyaje? Urudi huku au uendelee na pua? Hujamaliza kusovu, mwingine anakupigia, pastor, najua utakuwa umelala. Hapana, niko kwa barabara. Yaani mume wangu ameingia kwa bagi, amebeba hela yangu yote ambayo ndio ilikuwa ya sako, ilikuwa ya nini? Nilikuwa sasa mimi nafanyaje pastor? Namwambia arudisha, nakataa. Uje pastor. Unajiuliza uende wapi? Unajua kuna watu wanafikiri uchungaji ni hapa madhabahuni. Hapa madhabahuni mtu yeyote tunaweza kumpanga na akafanya vizuri. Uchungaji unaanzia kama mlangoni pale. Mlangoni kwenda kule ndio uchungaji. Hapa kusema haleluya, kusema piga makofi, hiyo kila mtu anaweza. Kitoka hapo ndio unaiona sasa uchungaji. Wakati unaambia yule Mkristo amesali siku mbili tu kanisani, yeye amefariki. Unajiuliza, alikuwa kwenye sakosi zote za kufa na kuzikana, anasema hapana, huyu anategemea kanisa full support. Unajiuliza kwa atazikwa hapa, anasema hamna, anaenda Kisii. Unasema sasa ataenda, anasema yani hapo inatakiwa tu fuso, itatakiwa tu fuso ya kubeba kupeleka Kisii. Halafu unaangalia kwa treasurer, mlichukua zote za ujenzi, hakuna hela. Umewahi kusikia mchungaji anatamka maneno ambayo mpaka unajiuliza, anasema marehemu amekufa kipindi kibaya. Unamuuliza pastor, timetable yako inasema watu wafe kipindi gani? Amen. Yaani mpaka anasema wamekufa kipindi kibaya. Yaani mpaka pastor badala ya kujali kondoo iliyokufa anajali namna ya kuishughulikia mpaka ikazikwa. Anajiuliza. Ndio maana tunawaambia jamani, wakati mwingine Mungu akikubariki, peleka bahasha zikaage pale ofisini. Zinasubiri emergency.
Unajua nilienda sehemu moja nikakuta yani pastor sio alivuta bahati mbaya na macho hayana pazia, sio akaangaliaje, nikakuta hapo pako na dora, pako na nini, pako, alafu akasema excuse me, akazirudishia. Nikamwambia hey pastor, akasema hii ni emergency, chochote kikitokea ndio na solve hapa. Hai. Sasa ni ya kanisa lake. Lakini sisi yani pastor anapewa fixed. Hata mkisema mna mkutano Mombasa, wanakuhesabia kutoka hapa Mombasa shilingi ngapi kwenda, 20,000, kurudi 20. Kwa hiyo 40,000. Unapewa hizo hizo. Unasafiri njiani na maombi, Baba kamata gari, kamata gari, maana likiharibika hapa siendi kokote. Baba. Shida. Kwa hiyo kazi ya kuwa mchungaji ni wito wa kutatua matatizo ya watu. Wito. Sasa kwa nini tunasema ndoa ni wito? Kwa sababu watu wengi hawajaandaliwa kwamba ndoa ni wito wa kwenda kusolve matatizo ya mwenzako. Amen. Unapoingia kwa ndoa, unaingia kutatua matatizo ya mtu. Sasa bahati mbaya, kila anayeingia kwenye ndoa anahisi matatizo yake ndio yanaenda kutatuliwa, sio yeye kwenda kutatua ya mwingine. Kwa anakaa mkao wa matatizo yake yatatuliwe. Sasa mnaona kwa Kiswahili, kwa nani, kwa Kiingereza cha Kenya, shwari, yani kweli shwari, yani kweli, yani hanijali kabisa shwari. Imagine. Unamuuliza, wewe unamjali kiasi gani mwenzako? Msifikiri ni kitu rahisi. Siwatishi mnaotaka kuoa na kuolewa, na waandaa kisaikolojia kwamba unaingia kwenda kutatua matatizo ya mtu. Yaani huyo wewe hivi wewe ushituki wakati wachungaji wanafungisha ndoa, ushituki kwa nini wanatamka yale maneno? Utakuwa tayari katika shida na raha? Ushituki? Ushituki kwamba haya matatizo tena yanatoka wapi katika shida na raha? Yaani unaenda kukutana na mtu ana matatizo yake na wewe ndio unaenda kutatua. Kwa hiyo wengi wanafikiri wakiingia anaenda yani anaingia kwenye raha, mstarehe, anaishi maisha soft. Sio kiumbe hiki. Kiumbe kinaitwa binadamu kimebeba matatizo. Wewe ndio unaenda kupambana nayo. Kuna kingine kina matatizo ya makasiriko. Ukigusa kidogo, ukigusa kidogo, yani ni makasiriko kila wakati, yani makasiriko, makasiriko, visirani, visirani, lakini ndio wa kwako, ndio matatizo Mungu alitaka usolve ya makasiriko. Yaani kila wakati utakuwa unafukuzana naye. Amezira chumbani, ameenda sebuleni, inabidi uende kusolve tatizo la makasiriko. Upige makodi, mama magoti ulie, useme wewe twende chumbani. Ubembeleze we mpaka sema nakuja. Useme nakushukuru Mungu tatizo limeisha. Ukalale. Kuna wakati atazira kula kula kidogo. Kula baba. Hapana. Mimi niache. Onja kidogo, nachota na kijiko napeleka. Onja kidogo mwisho. Unasema asante Yesu. Tatizo limesolvika. Ni matatizo. Sasa ukisema akizira mwache, akilala na njaa mwache, mimi sijali, I don't care. Uliletwa hapo kufanya nini? Uliletwa hapo kusolve matatizo ya kiumbe hiki. Kuna mwingine matatizo yake ni uchoyo, ubairi. Mnaelewa neno ubairi? Yaani mkono wa birika. Yaani ana hela lakini mpaka imetoka. Umetumia tekniki. Kama ni mwanamke unamuomba mume, umejibebisha, umejidaring, Umejifanyaje? Ndio zinatoka. Ndio maana nawaambiaga wakina mama, ukiona kipindi mume wako yuko na kafuraha fulani hivi, present kila kitu siku hiyo. Usisubiri, kwa sababu hujui kesho ataamkaje. Ukiona siku hiyo yuko na furaha, unamwambia pesa ya mboga, anasema shilingi ngapi? Wanasema labda tupate 2000, akatoa kirahisi. Kamati hapo hapo useme anyway, ili nisikusumbue, si ulipe tu hii ya wiki yote kama inayo 10,000 hapo. Hapa. Sasa wiki si bado nitakusumbua tena, simaliza mwezi tu. Sasa mwezi lakini mwezi una siku 30 tu, ujue bado nitarudi. Kwa hiyo nitakaje? Maliza mwaka. Kwa sababu hujui kesho anaamkaje. Unanisikia? Ndio. Ukiona kama siku hiyo kamefurahi, kanasema leo nafua, leo ndo mtore na majinsi na manini, kwa sababu kesho atakuja mwingine. Kuishi na mtu kwenye ndoa, kwenye familia, usifikiri ni kitu rahisi. Sio kitu rahisi, kwa sababu alijipanga kuja kuhudumiwa, na wewe ulijipanga kuja aje akuhudumie. Kwa wataka service, mmekutana. Ndio maana hata watu wakidivorce, angalia lugha wanayotumia. Hanihudumii, hanifanyi hivi, hani. Huwezi kumkuta anayesema namfulia, nampikia, nafanya hivi, hafurahii. Ni kila mmoja hanipi za kutoka, hanipi shopping, hanipeleki out, hani. Sio kitu rahisi. Ndoa ni wito. Na ngoja nikukatishe tamaa, hakuna kiumbe kisicho na matatizo. Ukiona wakati mwingine mume wako anakuvumilia, anakuvumilia tu, lakini wewe kabibi kaka una matatizo mengine hata hakuambii, anayabeba kimya kimya. Sasa pastor, unaongea tu, my husband hajawahi kuniambia. Katika watu wavumilivu basi atakuwa ni mume wako. Lakini unayo, kwa sababu hata sura inaonyesha unayo. Hebu mwangalie huyo bibi ya mtu huyo. Unaionaje hiyo body language? Yani unajua kuna tubibi hata ukikaangalia sura unamuonea huruma aliyekaoa. Yaani unajua tu hapa ni shida. Ndio. Pastor, ni vile wanaume hawana cha kusema. Hawezi kumwambia mtu. Lakini kuna wanaume wanateseka na wengine wako hapa. Hata hivi naongea wanasema pastor kanyagia hapo hapo, hebu tusaidie baba. Tusaidie kama mahaka kananitesa. Wanaume hawawezi kusema, wanakufa na tai shingoni. Kabisa. Hivi una habari kuna mama wanapigwa? Wababa kabisa wanapigwa kabisa vizuri tu. Hawezi. Unamuuliza habari za nyumbani, we are doing fine. We are okay. Lakini uko sio kwamba yuko fine, uko kwenye mateso makubwa. Ndio maana kuna wakati unashangaa mtu anazunguka na mchungaji, pastor za siku, pole na huduma pastor, ndio naenda ofisini sasa. Unaambia una jambo? Lakini anyway niko tunahitaji maombi. Maombi jambo gani? Mambo mbalimbali mbalimbali, yani anaanzia Mombasa, anazunguka Nakuru, afika Kisii, anatokea Kajiado. Na anasema mambo mbalimbali ikiwemo familia, lakini usisahau mke wangu. Huyo ndio lengo huyo. Huyo ndiye alitaka kupata msaada, mke wake. Unajua kuna kitabu changu kile nimeandika utofauti wa mwanamume na mwanamke, kwamba mwanaume akipata matatizo anasinyaa, anakuwa mdogo kama Piriton akipata matatizo. Hataki matatizo yake yajulikane na watu, anataka yaishi hapo. Mwanaume hata kama ungo umeisha, Hata kama hana hela, hataki watu wajue, anajikaza. Lakini viumbe wale wengine ambao nimesahau jina lao, hai, wale viumbe wengine wale, siwasingizie wanawake, nimesema viumbe wale wengine, wale viumbe wale wengine, akipata tatizo dunia yote anataka ijue, imsaidie kushangaa, iumie pamoja naye. Vile viumbe vile. Ndio maana vile viumbe, sisi wanaume unaweza kufikiri mambo yako ni ya kwako, kumbe kile kiumbe kimemwambia kila mtu kuhusu wewe, kuhusu wewe ulivyo. Kama huna hela, watu wote wanajua kwamba huna hela. Kama ndio maana tunawaambia wanaume, jikaze, usiruhusu hawa viumbe watawale kila kitu, utanyanyasika. Hawa viumbe kuna wakati hata kilipa renti, ukoo mzima watajua, kanisa watajua, yani kila anayemsalimia, hey, tuendelee kuombeana, maisha haya maisha yamekuwa ya shida sana. Yani hapa naongea na wewe, nimetoka kulipa rent. Nimetoka kulipa rent. Yani hawa wanaume hawa, yani kwa kweli anapiga simu nyumbani, msione siwatumii pesa, majukumu, majukumu, nimebeba responsibility yote, yani yote iko kwa mabega yangu, yani kila kitu. Anawasimulia mpaka watoto, anasema nyie watoto nyie, mnishukuru, mnishukuru, humu ndani tungefukuzwa, lakini nimewalipia. Wamama, yani wakati wote akifanya jambo wote watajua, wote wanajua. Ndio maana madhaifu yako yote ameshawaambia watu. Kuna wakati unapita unashangaa wamama, unajiuliza kwa nini wananicheka, kumbe aliwaambia mapungufu yako yote. Nikisema yote mwe mnaelewa. Yani muelewe in capital letter, yote. Yote anawasimulia. Ndio maana kuna wamama wamepoteza wanaume zao hivi hivi. Anasimulia watu mazuri yako, na maanisha mazuri yako. Mwe mnanielewa, mazuri yako. Yes, mazuri yako. Anawasimulia. Sasa anaowasimulia huyu waume zao wana matatizo yote. Mwisho wanasema, ha, kumbe huyu ana mazuri yake. Mwisho wanaanza kumkimbilia sasa. Ndio anaanza kusema, yaani mume wangu anatafutwa, wewe uliuza kambi. Ulitoa kambi za siri ya kambi. Katika vitu ambavyo wanasema usiseme siri, ukimuuliza huyo mheshimiwa, walinionyesha ofisi yako napofanya kazi. Kwa hiyo ukimuuliza mambo yake hawezi kukwambia. Ukimuuliza unafanya nini, utasikia tu tunafanya kazi mjini. Unafanya ziko shughuli mbalimbali, ziko shughuli mbalimbali. Unauza duka? No, kuna shughuli mbalimbali. Hawezi kukwambia vitu anavyofanya kwa sababu hawezi kutoa siri kwa kila mtu. Unaona? Huwezi. Nilienda kuwahubiria jana wale jamaa kule. We, shida. Hey, tabu. Hayo tukahubiri tukamaliza. Lakini pale masharti. Watakwambia hapo usipige picha. Hapo usifanye hivi. Kwamba utatoa siri ya kambi. Adui atajua. Lakini bahati mbaya pamoja na hayo wako na hivyo viumbe pale. Mimi nina wasiwasi kama havitoi siri ya kambi. Ndio maana jambo lolote unalomshirikisha mke wako ujue ni la dunia nzima. Mke wangu, unajua sisi ni watumishi. Nikusimulia habari ya Mkristo mmoja, simwambie mtu. Siwezi, siwezi. Ni iwe siri yetu. Ya, ndio, sisi ni watumishi. Sisi ni watumishi. Tunapaswa kutunza siri. Unamwagika.
Unazikuta ziko mitaani. Yule aliye nani anakuambia, pastor, yale mambo tena nani? Anasema mimi mbona sijamwambia mtu? Kuna watu wananipa pole. Na nani tena? Wananiambia pole pole. Hasa mchungaji ametuambia. Kumbe hivyo viumbe. Sisemi hao wake za wachungaji, hao wako sawa. Hawa hawana shida. Amen. Hawa hawana shida. Lakini tumia akili yako tu, kama unaweza kumsimulia ujue ni ya dunia. Kwa hiyo yani ni shida. Lakini mwanaume anasinyaa. Hataki siri zake zijulikane. Hataki siri nini. Ndio maana wakati mwingine wanaogopa hata kutoa siri ya magonjwa yake kwa dokta. Dokta anamuuliza, baba, shida gani? Mwili. We, nieleze tatizo liko sehemu gani? Yani unajua huwa nashindwa kutembea. Kwa sababu gani? Ndio maana sasa wazungu walipoona wanaume wanashindwa kujieleza, wakatengeneza limashine. Wanakutumbukiza humo ndani likukague lenyewe. Mwanaume ni shida. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi sina matatizo, mimi siko na shida. No, kuna wanaume wanavumilia sana. Wanavumilia kwamba mke wangu ana mdomo lakini anavumilia. Mke wangu yuko hivi anavumilia. Mke wangu yani hajui matumizi ya pesa, anavumilia, anavumilia tu. Sasa watafanyeje? Alishabeba. Hata kama unamsumbua anajiimbia kale ka wimbo, huyo ni chaguo langu, chaguo langu. Stress kwenye familia. Mlio kwenye ndoa punga mikono hivi. Unaendelea kusolve matatizo ya mwenzako. Unapambana nayo. Pambana nayo kimya kimya tu. Mungu atakusaidia. Kwa sababu huo ni msalaba wako. Na huo msalaba hatukukubebesha, ulijibebesha mwenyewe. Hakikisha unafika Goligota. Amen. Usifikirie kuna Simoni Mkirene. Simoni Mkirene, by the way, kithiolojia hakumpokea Yesu msalaba, alimpokea mti. Kwa sababu msalaba sio mti. Msalaba ni mateso. Mateso yalibaki na Yesu, mti alibeba Simoni Mkirene. Ndio maana Simoni Mkirene hakuanguka nao. Aliukimbiza tu kuku. Akafika hapo akasema haya, nenda kula. Kwa sababu kwanza alikuwa ametoka shambani ana njaa, wakambebesha kiherehere cha kusema Yesu namfahamu, beba mti wake. Akabebeshwa, kafika pale wakamwambia haya, nenda, aendelee mwenye msalaba. Na mimi nataka nikwambie, kukusaidia miti tutakusaidia, kubeba mti tutakusaidia, lakini mateso yatabaki na wewe. Huyo ni wa kwako. Kwa hiyo nyie ambao bado hamujaoa wala kuolewa, ni waandae kisaikolojia, utapata mtu wa kutatua matatizo yake. Na ndio maana nitaka niwaambie, kila mwanadamu ana madhaifu yake. Kila mwanadamu anayo. Kama unasema mimi sina, wewe ndio unayo mawili sasa. Madhaifu na kutokujua kwamba una madhaifu. Kwa hiyo ni madhaifu mawili. Lakini unayo. Yako yale ambayo ni ya kawaida ambayo upendi. Kwa mfano kuna watu wanakoroma sana usiku, hiyo ni hujapenda. Anakoroma utafikiri generator linaisha mafuta. Lakini hiyo sio kwamba ni nani. Vumilia, muombe Mungu tu, unatangulia wewe, akianza kuwasha generator lake wewe umesha kolea mbali. Ni hivyo. Kuna wengine wananuka midomo, sio kosa lao. Jitahidi tu kumtafunisha Big G, Jojo, si nini. Ni matatizo, ni ya kawaida. Lakini kuna yale matatizo ambayo unaweza ukayatatua. Amen. Ambayo sio nature. Yaani wewe unaweza kubadilika. Unanisikia? Nyie mnaoishi na wenzenu. Acha kutengeneza stress kwa mwenzako. Unatengeneza kwa sababu mwenzio hana maisha mengine, ni hapo. Hapo ndio kwake.
Hapo ndio pa kupumulia. Hapo ndio mahali ambapo akiwa na stress kutoka kazini yapozwe hapo. Kutoka kwenye biashara yapozwe hapo. Hasa kazini stress, anakuja nyumbani ni stress plus stress. Utamfanya mtu akimbie mji bila kupenda. Kuna watu wanapanga safari sio za kweli. Hasa nimeambiwa kikazi twende Kisii. Ah, wapi? Muongo. Anakimbia usumbufu. Anakimbia mdomo, mdomo. Kama kana mdomo kama mama. Baba nashindwa atakula. Kakianza tu hey. Mwisho najiuliza, Bwana Yesu, nafanyaje? Anasema hilo ni chaguo lako. Pambana nalo. Kama kana kisira ni kanazira kwa wiki mara tatu. Yaani kuzira kwake ni dose. Akiona mwezi umepita hajazira, anatafuta cha kuzira, azirepo kidogo. Yaani anatafuta vitu vingine tu, hata ukachelewa kusema asante chakula. Si unajua wanaume ni viumbe pekee ambao ukiishi nacho inabidi uokoke mara mbili. Kwa sababu nisema juzi hapa, unaweza ukahangaika ukampikia. Anakula nafuu, hata nguruwe inashukuru. Nguruwe ukipeleka chakula inanguruma. Lakini kuna wanaume anakula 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 ananawa. Hakuna hata asante kwa chakula. Mama anamwangalia, anashangaa tu katoto kule ndo kamesema mama asante kwa chakula. Anasema asante mwanangu kwa kushukuru. Anaongea kwa sauti ili asikie yule. Asikie kwamba ukila unashukuru. Sasa kama huwezi kushukuru chakula cha mezani, unajua Wakenya kiherehere chenu, mtakuja kuongezea maneno ambayo mhubiri hajasema. Na maanisha kama hujashukuru chakula cha mezani, utashukuru akikunyoshea nguo kweli? Utashukuru kweli akikunyoshea nguo? Utashukuru akikusaidia kuweka vizuri trouser kwa socks sijika? Utashukuru kweli? Mimi ndo nilichomaanisha. Eti rafiki yangu, mimi nimesemaje? Si wananionea hawa? Yaani kuna majitu hayana shukurani. Hana. Mama anapambana pale nyumbani, enyewe lipo tu. Hakuna shukurani. Analipikia, halina shukurani. Ameria tanda ya nguo linavaa tu ve ve ve. Inatoka huko hata kimwambia pole na kazi. Niko chai vipi sukari na yaani huoni kabisa kwamba nalispondi kama mtu ambaye ana appreciate. Alafu huyo huyo akienda hotelini anavyoshukuru. Paka napeana na kanani. Wanawake, kuna siku umempikia chakula mume wako akafurahi mpaka akakumwagia hela. Kuna siku amekumwagia hela. Eti mama pastor. Kuna siku huyo huyo kijana wangu yana akasema, chakula cha leo niangalie. Pa, shika. Pa, shika. Pa, paka mama unasema zinatosha. Pa. Mwanamke aseme hela zinatosha. Ujue Yesu yuko karibu kuja. Lakini sasa wale wa hotelini umekiripia chakula na hata na unajua makosa tunayoyafanya hotelini, na mimi nimewahi kufanya mpaka nilipokumbushwa na Roho Mtakatifu kwamba mara nyingi mnaowapa nani sio wahusika. Yule ameenda kubeba tu chakula amekuletea, alafu ndio unamwachia hela. Kuna mtu amelia machozi, anakata vitunguu huko, anateseka, anateseka. Hebu muulize jirani yako, una akili ziko sawa sawa? Yaani unampa aliyekuletea tu, unamwacha aliyekupikia. Mwambie jirani yako, nayo ni mafundisho. Mara nyingi huwa napenda kuwauliza hao wa jikoni wapo? Ndio. Wako wangapi? Wako watatu. Hebu mwite mmoja.
Sasa hawa wanaoleta chakula wanachukia kabisa. Nikiona umechukia nasogea karibu na jiko. Hey, uko jikoni, njoo. Kwa sababu ndio walionipikia, huyu ni kubeba tu. Alafu anaondoka hapo hotelini na hera. Wale waliopika wanakosa hata nauli. Lakini hawa wanaachia change tu, anakuangalia macho, analembwa kama anakufa kesho. Kwa hiyo tukulete change. Unamwachia. Akileta kale kanani kao tule tu vitabu tule, anaweka nani bili yako hapa, anakuletea, anakuangalia. Anakuangalia kama unaacha ngapi. Ukiacha mle anazikunja. Wale walioteseka na vitunguu na kukata na kupika hawapati. Amen. Unajua wako watu wanafanya vitu nyuma ya pazia. Ni kama hivi mimi nahubiri hapa, watu wananiona mimi, lakini kuna watu wako nyuma ya kamera. Hakuna anayewashukuru. Hakuna, sijawahi kusoma comment nasema hongera cameraman. Hongera. Asante cameraman. Hakuna. Hawa kina Clinton. Na nikimaliza leo nina 3,000 yenu. Nikimaliza munywe soda. Kwa sababu hawa wanafanya kazi ambayo hakuna anayeiona. Siku moja niliwaita hapa, pastor unakumbuka? Nikasema wote wenye kamera njoo hapa, watu wawaone wanaorusha Mgogo, wamfahamu, wawafahamu kina Clinton hao. Wanafanya kazi sana, lakini hakuna mtu anayewashukuru. Watu wanasifia tu, pastor leo ilikuwa fire. Fire ilikuwa fire. Hiyo fire umeionaje kama sio hawa watu wa kamera? Ndio maana tukifika mbinguni, unasikia apostle rafiki yangu, nilienda kuhubiri huko mahali fulani, so, alikuwa kanisa lake, lakini alinibariki na 10,000. Mkiona kina kameramani na wagawia, jana niliwagawia wale waimbaji na kameramani, kuna mtu alinibariki hapo. Apostle barikiwa sana. Kama ziko zingine wezilete tu. Amen. Tukifika mbinguni kuna watu watapewa taji mpaka tushangae kwamba huyu anapewa inang'aa kuliko ya Mgogo. Manake ni Mungu anasema wewe Mgogo, hata shukrani zingine ulizipata duniani. Ulipohubiri kwa Kokonyo alikupa bahasha. Lakini wako watu waliofanya kazi pale hawakupewa bahasha. Bahasha yao tuliwatunzia mbinguni, waacha wang'ae. Kuna watu mle kanisani wanapanga viti, wanafanya kila kitu, hakuna mtu ana appreciate. Muulize jirani yako, tangu umeanza kusali hapa, umewahi kumshika mkono fundi mitambo? Ila maiki kisumbua. Yaani wanalaumiwa wakati wa shida, hawapongezwi wakati wa raha. Tunasubiri wakosee ndio tuwatafute. Ndio maana kuna wakati shirika la umeme Kenya, wakati mwingine wanakataga makusudi, mjue wapo. Wanaufyeka tu fyu, mnaanza ee. Alafu wanasema watakuwa wameshatutaja, rudisha. Pia. Si usimame sasa. Wameniongeza na kuniongeza. Simama, mnataka tuendelee? Haleluya. Lisaa limeisha, sasa mnataka mimi nifanyeje? Amen. Wangapi wanasema, unajua kwa nini safari hii niliwaletea masomo simple? Mmefululiza kupata mafundisho huko nyuma. Watumishi wa Mungu waliwapa vitu vizito vizito, vitu vya ndani. Mimi nikasema wiki hii mrelax. Nafundisha jinsi ya kupunguza stress. Haka kasomo kanahitaji kwenda shule. Simple like that. Amen. Umebarikiwa na haka kasomo. Maana kesho tunakahitimisha vizuri. Uwepo na kesho. Amen. Ili tumalize vizuri. Maana yangu ni kwamba tunatamani moyo wako usiwe na mastress hayo. Watu wa kukupa mastress ni wengi. Wengine mnafanya kazi nao, wengine mabosi wako, wengine sijui nani, ni wengi. Lakini usipoweka protection, yani hapa na kuwekea anti-stress. Yani haya mafundisho ni anti-stress. Kama kuna antivirus, basi kuna anti-stress. Yaani mafundisho yakae, ukiona mtu anakuumiza kichwa sema Mgogo alishaniambia.
Hawa viumbe wako na shida. Huni stress hapa. Mimi niko okay, nitaendelea kusonga mbele. Hallelujah. Inamisha kichwa chako. Jehova Mungu wangu, wewe ni Mungu ambaye umewaleta watoto wako hapa. Na wengine wako na shida kubwa kwenye familia zao. Wengine kazini kwao kuko na shida. Wakati nafundisha haya, Roho Mtakatifu ulikuwa unapita kwenye ndoa zao. Wanakutana na mateso makali, usumbufu kwenye familia zao. Lakini kwa sababu Jehova umewaleta, una neno la kufanya kwao. Na sisi tunataka tutamke neno kwao. Wale ambao wanajiona kabisa, nasema mchungaji, kweli kuna vitu vinasumbua kichwa changu. Aidha ndoa yangu inasumbua kichwa changu, biashara yangu inasumbua kichwa changu, watoto wangu wanasumbua kichwa changu. Unatamani tutamke maneno haya leo, ya wewe kufunguliwa, ya wewe kuachwa huru, ya wewe kuponywa, ya wewe kutolewa kwenye hivyo vifungo. Unataka tutamke maneno haya. Kama unataka tukuombee, uko hapa ndani au unanisikiliza kwenye mitandao, unataka tuombe kwa ajili yako. Kama unahitaji maombi haya, unasema ili neno pastor umelileta neno la kinabii liweze kusema na maisha yangu, na unataka tutamke neno juu yako, sogea hapa mbele tufanye maombi. Wewe unaisema pastor niombee, kuna vitu haviko sawa, tamka neno kwa ajili yangu. Sogea hapa mbele tufanye maombi sasa. Njoo tu kama upo. Kama upo nasema kwa kweli pastor niombee, nahitaji maombi. Watoto wangu hawako sawa, mume wangu hayuko sawa, mke wangu hayuko sawa, wananipa stress, jamaa wanaonizunguka, kuna vitu vingi wamevuruga kichwa changu, nahitaji msaada. Kama amesema ataniinua, ataniinua tena, nataka niinue tena. Kama upo hapa unataka tutamke tufanye maombi kwa ajili yako, sogea hapa mbele. Wakati huo hata wale ambao wanasikia maumivu, wana jambo linawasumbua kwenye miili yao, wana magonjwa, wana mateso, au yuko mgonjwa yuko nyumbani, unataka tutamke kwa ajili yake, njoo wote hapa tuombe kwa pamoja. Njoo tufanye maombi haya. Sogea mbele tufanye maombi haya. Njoo tu, usiogope. Tunachokifanya hapa ni maombi, kutamka uzima kwa ajili yako. Njoo, simama hata kwa niaba yake. Mungu yuko hapa kukuweka huru. Mungu yuko hapa kukufungua. Mungu yuko hapa kufanya kitu. Kuna vitu vinakusumbua, afya yako inakusumbua, una stress za kutokupata kazi. Kila mahali unakokwenda wanakwambia hatuna kazi, hatuna kazi. Halafu wenzio wanaenda wanapata. Rana gani inayofuatilia? Pako na stress kwamba na matatizo gani mimi nakosa, wakati wote nahitaji lakini sipewi, shida gani? Njoo tutamke neno, Mungu akufungue, Mungu akuweke huru. Hivyo vitu vinavyokustress kwenye maisha yako viondoke, nguvu ya uzima iwe pamoja nayo. Sogea hapa mbele na kusubiri. Sogea hapa mbele na kusubiri mara moja. Tutamke neno kwa ajili yako. Mungu amekuleta ili akufungue. Mungu amekuleta ili akuweke huru. Amos, Mungu amekufungua ili tuweze kukuombea. Tumesema kama upo mgonjwa, uko na shida yoyote, unataka tufanye maombi haya, sogea tufanye maombi. Usiogope. Shetani anataka kukamate usije mbele ili aendelee kukutesa, ili aendelee kukusumbua, ili aendelee kukupa stress. Kwa sababu haiwezekani wenzio wote wanapandishwa vyeo, wenzio wanaolewa, wanaoa, halafu wewe hiyo kitu inakupita tu hivi hivi. Wewe ni binti mzuri, lakini kwa nini? Kitu gani kimezuia watu wasikuapproach? Na wengine wanasogea kabisa, wanakaribia na wewe, lakini shetani anawazuia. Sogea tu. Kuna kitu kinatembea, lazima tuking'oe jioni ya leo. Sogea.
Wewe hauna mikosi, ila adui anakuonea. Huo uonezi wa adui ndio tunataka uondoke. Kanisa zima tunyoshe mikono kwa watu hawa. Wakati watumishi wa Mungu tutakuwa tukiwaombea, na kabla hatujakuombea, tamka neno hili likupe imani mpya ndani yako. Kiri maneno haya kabla hatujaanza kufanya maombi. Sema, Bwana Yesu, wewe unajua maisha yangu yote yako mikononi mwako. Vile vinavyonipa stress wewe unavijua. Ndio maana niko mbele yako kwenye madhabahu iliyobeba majibu yangu. Jioni ya leo naenda kufunguliwa, naenda kukombolewa, naenda kuachiwa huru mbali na vifungo vya adui vinaniachia.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Usiku wa leo napokea uponyaji, napokea baraka, napokea uzima, napokea kufunguliwa katika jina la Yesu.
Napokea uponyaji. Pokea baraka. Pokea uzima. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu.
Weka mkono wako kifuani wakati tunaombea.
Yes.
Watumishi wa Mungu, tunyoshe mikono kwa ajili yao.
Yes, kwa jina la Yesu.
Tutamke neno kwa ajili ya watu hawa.
Kwa jina la Yesu.
Tamka neno kwa ajili yao.
Kwa jina la Yesu.
Tamka neno wakati tunaomba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu afanye kitu kwa ajili yao.
Kwa jina la Yesu.
Kama kuna vifungo, kama kuna mizimu, kama ziko nguvu za giza, ziachie kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Yesu wa miujiza. Yesu wa miujiza. Yes. Waachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ziko nguvu zinazuia kufunguliwa kwao.
Kila roho ya kuvunjika moyo, kila roho ya kukata tamaa, waache hawa kwa jina la Yesu.
Roho wa uzima tembea, Roho wa uzima tembea, Roho wa uzima tembea, Roho wa uzima tembea, Roho wa uzima tembea.
Waache hawa kwa jina la Yesu. Pokea miujiza yenu katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu.
Waguse katika jina la Yesu, waponye katika jina la Yesu, waponye katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Receive your miracle in the name of Jesus.
Kwa mamlaka yako Jehova Baba, asante kwa sababu miujiza wako unatembea ndani yao sasa.
Pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Uwe huru.
Achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta kwa jina la Yesu.
Uwe huru in the name of Jesus. Kila aina ya roho ya kukata tamaa, waache kwa jina la Yesu. Waache kwa jina la Yesu. Pokea.
Wapokee nguvu ya uzima, wafunguliwe sasa katika jina la Yesu.
Pokea uhuru wako. Uhuru wako. Uwe huru.
Haya mapepo, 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 nguvu za giza, mizimu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Uwe huru. Yes, be free in the name of Jesus. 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 Be free kwa jina la Yesu.
Bwana waweke huru mateso yote, vifungo vyote viachilie sasa, wapokee nguvu, wapokee kuwekwa huru katika jina la Yesu.
Uhuru wa mawazo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila roho za kukata tamaa. Yes. Muwe huru.
Hebu mshike mkono jirani yako uliyekaa naye karibu hapo. Mshike mkono jirani yako. Tamka kwa ajili ya familia yake, tamka kwa ajili ya maisha yake, tamka kwa ajili ya biashara yake, tamka kitu kwa ajili yake.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Kama ni mtumishi, tamka kwa ajili ya huduma. Kama nani wewe, vyovyote vile Mungu anakuweka, utamke kwa ajili yake. Ombea familia yake, tamka kwa ajili ya familia yake. Jehova uletaye amani, Jehova uletaye amani kwenye familia za watu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Pita kila familia, wote wanaoteseka, wote wanaoteseka wafunguliwe kuanzia leo.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Neema.
Familia zao zifunguke, wapokee uponyaji.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Kama kulikuwa na shida, kama kulikuwa na tabu, kama kulikuwa na mateso, yaondoke kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yaondoke kwa jina la Yesu.
Maana wewe ni Jehova, ulishasema utatuinua tena, utawainua tena, watainuka tena katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hiyo familia ipate amani itokayo kwako.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes.
Sante kwamba utakuwa pamoja nao.
Sante Baba.
E Mungu wetu, tunaisikia, tunapokea kwa imani katika jina la Yesu.
Sante Bwana.
Wote tuseme amen.
Amen.
Piga makofi mengi na vigeregere. Amen, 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 amen. Amini Mungu amekusikia na amekuponya. Uwe na imani, kesho usikose tena. Tulioko hapa ndani, shika sadaka yako tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Muda wetu umekimbia, najua. Shika sadaka yako tuombe. Kama unalipa kwa simu is okay, watakuwekea pale pay bill ya namba. Kama una cash, shika hiyo cash yako hapo. Unaweza ukainua juu ili tutamke Kama natoa kwa simu au na kesh, inua sadaka yako juu. Kama ni kwa simu, inua simu yako juu. Tutamke neno kwa ajili ya huo uponyaji ambao Mungu anaenda kufanya. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Apostle, tunaenda kutamka neno kwa ajili ya hiyo sadaka. Tunatamka neno kwa ajili ya sadaka. Inua hiyo sadaka juu.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa majira na wakati haya ambao umetupatia, Mfalme wa amani.